Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Aaliyah. Siku ya jana bwana tulimtembelea sana huyu mdada, tukuweza kuona vitu vingi sana ambavyo vinamhusu huyu mdada na tukaweza kuona kila ambacho tulikuwa tukifahamu kwamba Aaliyah kumbe hajamfollow Zuchu wala hajamfollow Diamond Platnumz. Aaliyah bwana yeye yuko kivyake na maisha yake. Hapa bwana Aaliyah kuna kijivideo hapa ambacho ameweza kukiposti hapa katika mwonekano fulani hivi amazing kwelikweli. Alafu hapa tu akaja kaandika kwamba anasemaje? Anasema kwamba feeling every bit of beauty with this hair. Naona bwana kwamba anajisikia amani kweli kweli. Na naona kama anapendeza sana akiwa na hiyo nywele yake. Na hapa huyu akaja akasema mrembo mwenzangu mashallah, kwa sababu kwamba mwamba Ami Girl aache kuongea sana na kuchekacheka kwenye kipindi cha The Switch. Ana sauti mbaya na anaongea ujinga tupu, anaharibu kipindi. Akasema kwamba my favorite beauty, kwa sababu kwamba nyie watu wanakuja pazuri, watu wanakuja pazuri, I say most beautiful woman on earth. Watu wanakuja pazuri manake nini? Au ndo watu wanakojoa? Kwa sababu kwamba nakupendaga tu bure mdogo wangu, kwa sababu kwamba you are my beautiful. Unachonifurahishaga ni hiyo t-shirt tu ulovaa. Kwa sababu kwamba beautiful smart Nikki mwenyewe, love you so much Aaliyah, hujambo? Anasema kwamba cool bye bye. Akasema kwamba da inatumia nguvu sana. Na maana gani huyo? Akaja akasema kwamba mrembo da, anasema bwana Mungu fundi bwana. Kwa sababu kwamba look like Shenseea au Nicki Minaj. Akaja akasema kwamba we ni mzuri sana beautiful. Huyu akasema kwamba you are mine. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba twende Mtwara, umependeza sana mwaya. Clarity beauty. Huyu akaja akasema kwamba you are so beautiful, kwa sababu kwamba yani wewe mdada mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba my favorite, may your star always shine. Kwa sababu kwamba mimi sipendagi tu unavo niangaliaga hivyo bwana. Anajiita 3D akaja akaweka emoji za moto na love. King Kasha akaja akaweka emoji za love. Anajiita Chasafikiri akaja akaweka emoji za makopa kama yote. Watu wanamwagia sifa kweli kweli mwanadada Aaliyah. Huyu akaja akasema kwamba jamani, ukiachana na uzuri ulionao lakini pia unajua kupendeza Aaliyah. Kwamba bwana Aaliyah ukiachilia mbali na uzuri ambao Mungu kambariki kamjalia, lakini pia ni mdada ambaye anajua sana kupendeza. Kwa sababu kwamba so mzuri tu, ni hatari zaidi ya sana. Akasema kwamba mmeolewa? Anamwambia wote mmeolewa. Kwa sababu kwamba pole kwa uzuri mai wetu. Huyu akaja akasema ila wewe dada ni mzuri sana mashallah. Huyu akasema kwamba anajiita Seven Mosha amekuja na kuweka emoji za makopa. Anajiita Sam Sabra akaja akaweka emoji za love. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu akaja anajiita Niz akaja akaweka emoji za makopa wa rose na love. Huyu akasema anajiita Smash Girl akaja akasema go girl. Don't follow. Kaja akasema mimi najiuliza tu hawa wasanii wakina Jay Melody hawakuoni au? So huyu hapa anatamani hata wasanii kama kina Jay Melody watoke na mwanadada Aaliyah. Akasema kwamba anajiita Light Love Collection, anasema mzuri sana mashallah. Jimmy amekuja na kusema kwamba you know how to dress boss. Anajiita Zaini akaja akasema nimempenda huyu mwenyekiti, yupo excited sana, anafanunua na kiabu kwamba anafafanua mpaka apewe maua yake na kamati nzima. Na maana gani huyo?
Udaku Special akaja kwa kimoja za makopa. Anajiita Hoti Salma akaja akasema Aaliyah siku hizi unatupia sana dada kama ni kiminaji vile. Huyu akaja akasema kwamba what the smile, kwa sababu kwamba you are so beautiful nyinyi, kwa sababu kwamba da baridi ishaanza. Yakasema kwamba hello, kwa sababu kwamba mambo ni yapendayo. Anajiita Muhammadi Dwarira. Nyeri akaja akasema dim. Huyu akaja anasema kwamba I love you Aaliyah, kwa sababu kwamba da, kwa sababu kwamba Aaliyah I love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba all time favorite Huzeki na anasemaje huyo? Na ubira wake haushiki kama moto, vitange wine. Huyu ana maana gani huyo? Akasema pia kwamba mtoto unanukia mpaka huku perfume yako naisikia. Jamani, huu ni uongo ulio zaidi. Huyu akaja akasema kwamba swags, kwa sababu kwamba nyie this girl is not from here Tanzania. Aaliyah most beautiful woman on earth. Kwa sababu kwamba fantastic na kupenda mpaka na kufa. Kwa sababu kwamba ungekuwa msanii tu Aaliyah. Kwa sababu kwamba wo Amina hajui kwamba Amina hajuijui kuvaa kama cartoon. Ana maana gani? Akasema kwamba Shunu akaweka emoji za makopa na kupenda sana, we ni mzuri. Kwa sababu kwamba hizi ni propaganda kama tusemavyo ngoshas. Huyu akaja akasema pia kwamba Aaliyah Mnyamwezi sana, we ni mtoto mzuri, beautiful Aaliyah my sister. Ulisomaga Uroki. Anasema kwamba ulikuwaga mzuri shule nzima, and very charming. Okay, so huyu hapa nadhani anamjua Aaliyah. Akasema pia kwamba my golden girl. Kwa sababu kwamba Aaliyah ndugu yangu, hivi kuna winter huko da? Kwa sababu kwamba ila Aaliyah bwana, Mchina sio Mchina, yani mashallah.
Never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.